Na Has_Billion, leo ni moja ya zile siku chache ambazo Mwijaku huwa anashindwa kabisa kuamini kile ambacho anakuwa anakiona, na ni moja kati ya siku ambazo pia kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Mwijaku amethibitisha wazi na kuelezea watu ni kwa namna gani ambavyo by the way haamini kile ambacho kimejitokeza, na kulingana na namna ambavyo mambo yameweza kujitokeza pia hajakubaliana kabisa 100% na kile ambacho kinaendelea. Na Mwijaku anakuambia kwamba kwa kile ambacho yeye amekiona haamini kama kuna ukweli ndani yake, labda huenda kuna kauchawi hivi kanahusika hapo katikati, na kwa kauchawi ndio ambako kamesababisha pia yote haya yaweze kujitokeza. Ukienda kwenye mtandao wa YouTube ambao ndo platform pekee ambayo inategemewa kwa ukubwa zaidi na wasanii wa Tanzania, kwa usanii wa nje ya mipaka ya Tanzania, of course kuna platform zingine kubwa kuliko hata YouTube ambazo kwa upande wao wanazitegemea. Lakini unapokuja Tanzania, platform kubwa ambayo imekuwa ikiangaliwa kwa ukubwa pia ni mtandao wa YouTube, platform ya YouTube, ambapo ndipo utasikia kwamba msanii fulani ndo anayeongoza, msanii fulani ndo mwenye views wengi, msanii fulani ndo ambaye amefanikiwa kuweza kuingia trending na kukaa kwa muda mrefu, msanii fulani ndo ambaye amefanikiwa kuweza kupata likes nyingi, lakini pia msanii fulani ndo msanii ambaye amepata maoni ya wadau ambao wametazama kazi ambayo alikuwa ameifanya. Leo kwa kutumia platform ya YouTube, ukienda kule ukaingia sehemu ambayo imeandikwa Explore, kwa sababu simu nyingi sasa hivi tayari mambo yameshabadilika, hawaandiki kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma, wanatumia neno explore. Sasa ukienda sehemu ya kuexplore kama ambavyo wao wanaandika na ukaenda pale ukabonyeza, watakuletea video, yani wata explore video ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa nchini Tanzania na zile ambazo zinafuatiliwa zaidi kwa nchini Tanzania. Miongoni mwa video ambazo utaona kwamba zinajitokeza na zinapewa kipaumbele ni video tatu mfululizo za DiamondPlatnumz ambazo zimefanikiwa kuweza kuingia kwenye hiyo trending tab na kuonekana kwamba ni bora kuliko video zingine ambazo labda huenda zimekuwa uploaded kwa siku inayofanana na ile siku ambayo DiamondPlatnumz ameweza pia kuupload. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo limeweza kuja kushangaza wengi, akiwemo pia Mwijaku na wengine ambao pia amekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, especially mtandao wa YouTube na social media platform zingine. Mwijaku bwana, alichoamua kufanya kwa upande wake ni kwenda kuscreenshot kile ambacho kimeonekana kule. Yaani ameenda akascreenshot sehemu ile ambayo ni trending tab ya YouTube kwa nchini Tanzania specifically, lakini tu sio hivyo, ameenda kwenye trending tab ile ya muziki. Kuna sehemu kubwa tatu ambazo inabidi uzingatie. Sehemu ya kwanza ni general trending, sehemu ya pili ni trending for music, sehemu ya tatu ni trending for games na michezo mingine. Kuna trending tofauti tofauti ambazo sasa hivi tumeshafanikiwa kuweza kuongezewa kwa wale ambao wanatokea barani Afrika, especially East Africa. Nadhani pia mtakuwa mmepata ya time ya kuweza kukutana na kitu kama hicho, zikiwa ni sehemu ambazo zimepata ya time ya kuweza kuwekewa. Lakini kwa wale ambao wanatokea nje ya bara la Afrika, nadhani pia kwa upande wa nchi zao wamepewa vipengele ambavyo huwa ndo vinatumika pia kwa ajili ya kuelezea kwamba hii imetrendi kwenye category gani. Wao wana vitu vingi kidogo, huwa wana game, wana mpira, lakini pia wana swimming, huwa wana mziki, huwa wana comedy, huwa wanakuwepo pia kwenye vipengele tofauti tofauti ambavyo huwa vimewekwa kulingana na aina za michezo ambazo huwa zinapatikana ama aina ya michezo ambayo huwa inapatikana kwenye nchi yao. Kwa Tanzania, of course, hatujafanikiwa kuweza kuwa na michezo mingi ambayo inaweza ikawa inaingizwa kwenye hizo category. Mwijaku ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, nikusomee ili mwana Has_Billion ni kwa rahisi hata wewe pia kuweza kutambua kile ambacho kwa upande wake yeye alikuwa amekiandika. Ame screenshot akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram na kisha akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: uchawi upo, nimeamini, nimeamini mie warahi, sio bure, haiwezekani hii, uchawi upo. Da, naelekea kuchanganyikiwa muda sio mrefu. Is it true ama wameedit? Is it true ama wameedit?
Na then baadaye akawa ameachia pia baadhi ya vitu ambavyo kwa wale ambao wamepata time ya kuweza kujionea kinachoendelea, inaweza ikawa ni rahisi kwa upande wao pia kuweza kushuhudia. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea hizi update ambazo nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Uendelea kuwa sehemu ya Has Billion, pia uweze kuendelea kuzipokea hizo update ambazo pia na mimi nitakuwa nimesogeza kwa ajili yako.
Kwa mtu kama Harmonize kujiita Bakhresa, unafikiri ana deserve hilo jina?
Sio mbaya kama Diamond avyoita Dangote. Ni boy moja ya AKA ya name.
Rayvanny naye anajiita nani?
Bill Gates.
Bill Gates.
Hapo sasa ndo babaya. Bill Gates anaga rasta kata meza jiko.
Wewe unaona sikiza, unaona Bill Gates ana deserve kujiita Bill Gates.
Hapana, bwana mimi Rayvanny nampenda. Rayvanny mdogo wangu. Leo kujiita Bill Gates hapana, atulie. Asifashe mkumbo nini wanyuki akaambia kama sanduku la maoni. Bado Bill Gates ana rasta kata meza jiko. Atulie kwanza anyoe, tutafute flow ya kawaida tujiite Bill Gates. Sawa?
Sasa Dr. kumbuka mimi nazo za ndani kidogo na nahisi wewe unaweza kukaa nazo. Bana juzi inasemekana kipindi Rayvanny kabla hajaenda kufanya show kuna Maluma alikuwa Mbeya kwao, alikuwa ameenda kuaga wazazi na nini. Inasemekana uongozi ulimpigia simu ukiwa unataka gari na ile gari anayotumia Yeah, ile gari anayotumia ipo tayari.
Uongozi wa nini? Wasafi?
WCB amenyang'anywa kwa sababu alimpigia simu akamwambia bwana, hiyo hela hiyo gari si bado pesa hujamaliza. Akasema akamwambia basi njoo nayo, ukishakuja nayo iweke hapa. Sasa ndio unakumbuka ni mtu ambaye kidogo unakuaga nazo za ndani kwa sababu una ushikaji na watu wengi na nini.
Sasa na kunichimba kama mzizi wa chango. Sijui. Sijui hizo. Sijui.
Umesikia nyimbo mpya ya dada yako Shishi?
Nani? Ah, we! Hatari mule ndani fundi bodi kaambiwa hatari. Fundi bodi kabaki mweusi kama vile usiku wa kafara. Shishi la balaa. Shishi la balaa mule ndani kafanya dongo yala. Kwa yala la kwako. Hatari. Si unamwona fundi gereji kajiposti kwa asubuhi na ile gimbo ya kwake.
Sema Shishi kalusha.
Sikia. Kumbuka unaona lakini fundi gereji hajakubali kumove on.
Hajakubali. Unajua nikwambie kitu moja, alokutakatisha amekutakatisha. Aende mbele kurudi nyuma fundi gereji yule ndo mwanamke ambaye alimuonesha yeye paka akakubalika na watu. Yule alikuwa anamjua nani kama zaidi ya kwenda yeye msikitini na kuswali kumaliza ibada, alikuwa anamjua nani? Lakini Shishi kamfanya amekuwa leo anakaa na masuperstar, ananukia. Alikuwa ananuka majani maboga yule. Unaona vizuri leo ananukia, anapendeza. Mungu tumpe baraka. Mimi nampenda, simchukia Shirafu, nampenda kwa sababu anafanya kitu ambacho anajituma, pia ana ubunifu wake, ana kazi yake. Unaona vizuri? Ila sio kila sehemu utashine. Kuna sehemu zingine huwezi kushine, nyota ngumu baba.
Okay, lakini sikia hivi Shishi ana nini? Wanaume ambao pia mara nyingi anaachana nao hawataki kumove on. Pia tumemwona Numziwanda.
Ukitaka kujua hilo mwambie Romithidia atoke pale. Si alikuwa vile yule? Na mione ka daktari watoto, mwambie atoke pale aone. Kama hajabaki kama stimu wa TANESCO yule.
Unamwambia nini Numziwanda? Ameomba pambano na Shilole.
Pambano la nini? Nu bwana kashaisha ndege yangu asubiri tu mvalishe sanda tu na nini bwana? Aende zake bwana huko. Ambulie tatua kumbukumbu.
Hapo Uchebe inasemekana nowadays yuko na Esma.
Nani?
Uchebe.
Hamna chochote, dalali tu kuuza vitambaa.
Na Esma soka.
Unafikiri Esma togola mkoleni kila mtu anachota? Hebu niacheni bwana. Sitaki maneno yenu bwana.
La mwisho.
Nataka nituze gari ST.
Chibaba sasa hivi amehamia kwa Diamond, amsupport Diamond.
Hata amia sio kwa Diamond, amia hata kwa Kiba. Kwa Diamond ndo nini?
Tunamdefend vipi huyo mtu?
Ya nini sasa? Mimi siwezi kumzungumzia mtu namna hiyo. Mimi sipo kwa sababu kuzungumzia wasanii, sio kuzungumzia sio nani kahamia wapi. Amia akitoka hapa amia hata kwenye makundi, majani ya kunde, majani maboga, spinach, mchicha, bwaksi, amie. Sina hata muda wa kumzungumzia mtu mimi. Simpi mtu ya time. Brand yangu kubwa kuliko wao. Kwa hiyo umeelewa?
Kuna ile verse mtoto unamlea mwenyewe ndio ananyombea ukilema ya Diamond. Did you speak kama ni kweli kuna kweli ndani yake?
Haina shida, kwani wote uliowalea mpaka leo wamekwambia nini? Umekuwa nini minunge? Na kule umekuwa minunge? Hayo maneno ya kusakama, kubali kwamba kuna zama za kupasha moto kwenye gogo, kubali kuna zama za kumponya mtu. Ndio zama ya Harmonize imefika, kila mtu ana wakati wake. Mwache mtu. Maneno mafumo sitaki. Mimi sio mnafiki.
Sema kumbuka Rayvanny naye mtu mbaya.
Aende ndio mtu mbaya.
Tumeona ile verse ya DiamondPlatnumz kwenye nyimbo yake, kumbe bana alikuwa anachepuka kidogo na dada yetu Elizabeth.
Hakuna kitu kama hicho wewe.
Bana Vani na Elizabeth zile kipo zikivuja.
Nini? Bibi nini ile yeye katunga vile ile EP yake fanya nini? Iende atashtua. Eliza ana nyota, ana nyota wanga. Umesikia vizuri? Ana nyota miogo pena wanafunzi. Sawa, lakini hamna kitu kama hicho.
Au unamtetea kwa sababu ni Ni bosi
No. Mimi kwa nini nimeongea vitu vyote kwa watu wengine? Mke wa bosi ndo nani? Bosi ndo nani kwenye maisha yangu? Wewe unamjua bosi ndo nani kwenye maisha yangu? Bosi wangu mimi ni pumzi. Subiri, bosi wangu ni pumzi, uzima, afya njema. Hamna bosi. Ilobaki ni platform ya malipo. Kwa sababu nafanya kazi ndo nafanya nini? Nalipwa.
Kumbuka Mpaka Diamond ameimba hivyo hivyo.
Sasa Diamond akiimba yeye nani kwani? Yeye nani Diamond? Si bungo tu kama bungo zile juisi natumiwa kwenye maparachichi, natumiwa kwenye maepo, nini?
Kwa hiyo tunaweza kusema
Hakuna chochote, hiki ni kama ndio cha wimbo tu. Full stop.
Lakini kuna
Ilete. Ilete.
baadhi ya clip bana.
Aniongea semi, ilete hiyo clip.
Kuna baadhi ya clip alikuwa anaonekana.
Msinichoshe. Tafadhali kama mmeshiba makande msinichoshe. Niko busy kwenye shughuli. Naozesha mwanangu leo.
Pelishe kumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa Njoo mimi.
Msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,